Anayefuata mzee unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Emmanuel Asumani.
Anaikunjua kadi yake, anamuonyesha mwenyekiti. Wanaigawa, mmemwona? Bado tupate mkono wa upako wa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Kijana mahiri shupavu mwenye kifua. Naitwa Benedicto Mbogera. Benedicto, mmemuona Benedicto leo? Mmemuona Wanaigawa? Anakabidhi kadi yake vizuri kabisa maridadi. Amekabidhi kadi yake kwa mwenyekiti wa chama. Haya, kaa hapa. Na mwenyekiti ananiambia nimweke hapa mkono wangu wa kushoto, atapiga neno kidogo. Mwingine? Mmewaona vigogo? Vigogo wa Chadema Igawa mmewaona? Haya, tunaanza na baba hapa.
Naona ameshika bando kabisa. Bando la
Mmeliona bando zima?
ameondoka na wanachama wake wote huyu.
Haya, wanapata mkono wa baraka kwa mwenyekiti na baadaye watasema kidogo baada ya kupata mkono, naye anapata mkono wa baraka kwa mwenyekiti. Haya, kuna wengine wamebaki. Haya, tunaanza na kigogo.
CCM oye!
Jamani, tulieni tusikie maneno.
Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naitwa Elia Filimoni Jerema, jina la serikali. Jina langu maarufu naitwa Osama wa Uyole. Siigizi, ninafanya vitu vya kiutu uzima. Umri wangu sasa umekwenda, hakuna wa kunidanganya. Mwaka 2015 walinidanganya hawa wahuni, lakini mimi nilikuwa mwanachama toka mwaka 86 wa Chama cha Mapinduzi. Nimekuwa mwenyekiti wa serikali za mitaa ndani ya Chama cha Mapinduzi miaka 10. Nikaja hapa katikati, baadaye nikaona tofauti, mimi nikakaa pembeni kwanza. Ndugu zangu, tusipoteze nchi. Ndugu zangu, mimi nilichokiona, kwanza nizungumze level ya size yangu, yani Fokile. Huko kwingine nisiguse. Fokile amepewa madaraka kwenye kata hii, hajaweza kufanya kila kitu anachozungumza. Akiwa msibani anazungumza choo tu, choo, choo, choo. Watoto wetu sisi hawawezi kusomea chooni. Watoto hawa wanatakiwa kujenga madarasa pamoja na choo, lakini watoto hawa wanatakiwa pia kupita njiani. Amesema kwamba Mwanyanje ndio njia ambayo ya kutokea, ambako eti kuna wanachama wengi wa Chadema ambako ndiko wataka kupitia. Wamesharudisha kadi zao hizo hapa. Siwezi kukaa mimi Chadema hata siku moja. Mimi nina wake zangu 4, nina watoto 5. Kula ziko ngapi hapo za kwangu? Hawa ni wapiga kura kabisa, ambao wengine wako chuo na wengine huyo amepita. Bahati mbaya sana leo nimekuja na mke mmoja hapa. Mke wangu mmoja ameenda hospitali, wenzake wamemsindikiza. Hivyo basi nawahakikishia Chama cha Mapinduzi ndicho chama dume, ndicho chama cha wanaume. Chama cha Mapinduzi ndicho kinachotakiwa ukipe kata ya Igawilo. Si hivyo hafiti Igawilo Fokile hafiti. Hafiti kwa sababu gani? Naomba muende mkamfikishie salamu wana Chadema. Fokile hapo chini hapo CCM walijenga karavati, wakajenga barabara ya kwenda Mwanyanja hapa katikati. Mnaifahamu? Kwenda Mwanyanja tuna njia hizi mbili tu. Njia moja iko kwa Mwampiki pale, njia nyingine iko hapa chini ambapo pana karavati. Lakini huyu Fokile pale
Jina anaitwa Trezia Lameck Mwanjala. Tarehe 13 mwezi wa 3 tulihama chama rasmi kutoka Chadema tukarudi nyumbani. Tukaona si vema, watu wamerudisha kadi wengi, kadi hizi hapa, bora tuzilete moja kwa moja. CCM oye! Asanteni.
CCM oye! Mapinduzi oye! Kwa jina naitwa Benedicto Mbogela, kata hii ya Igawilo, na walio wengi wananifahamu sana. Mimi kabla ya yote nataka niseme hivi, Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema nilikiacha toka mwaka 2015 baada ya kumchukua yule mtu alikuwa anaitwa Lowassa, nikaona kwamba kumbe Chadema hawana dira. Niliamua kuacha toka mwaka ule. Katibu wangu wa Chama cha Mapinduzi Abel Minga ndio alikuwa shahidi, nilimpigia usiku ule ule simu kwamba mimi nimeshaacha chama kile na sikuweza kujiunga na chama kingine toka 2015 mpaka leo. Sasa leo ndio najiunga rasmi kwa mwana Chama cha Mapinduzi CCM oye! Na nitakitumikia kweli na nitakuwa pamoja nanyi. Harakati zile zote nilizokuwa nazifanya nitazibadilisha ziende kwenye CCM. Wana CCM naombeni tuwe pamoja na mimi nitumike kwenu. CCM oye!
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.